Watu wameleta fitina nyingi, siasa mingi. Ndiyo maneno ya mafuta imepanda, na sisi wenyewe hatufurahishwi na mambo ya gharama ya maisha ya mwananchi wa kawaida kupanda, lakini ni vizuri viongozi, tukiwa wale viongozi ambao tunaunga mkono serikali na vile vile wale ambao wako kwa upinzani, tueleze wananchi ukweli, kwa sababu mambo ya gharama ya mafuta kila mtu yeyote katika dunia anajua, si maneno ambayo ni ya serikali ya Kenya peke yake. Ni maneno ambayo imeletwa na vita ambao Marekani na Iran wanapigana kule Iran, na ndiyo maana imezuia mafuta, meli za mafuta kutoka huko kuja pande hii, ndio gharama ya mafuta ikapanda juu. Nataka niulize wale ndugu zetu wako katika upinzani, to be a responsible leadership, to be a responsible opposition and tell the people of Kenya the truth. Nyinyi kama ndio mngekuwa katika uongozi na kukuwe na vita kati ya Marekani na Iran, mahali mafuta inatoka, mungefanya nini? Kwa sababu hii leo tunavyoongea, rais ametoa ushuru wa mafuta. Vile vile ametoa shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba mafuta haitapanda kuzidi ile ambayo imefika, kwa sababu kama ile shilingi bilioni 5 ya cushioning ya mafuta haingetolewa, labda lita moja ingeenda karibu shilingi 300. Rais amefanya hiyo. Nyinyi mnasema oh, imepanda. Ndiyo imepanda, na sisi wote tunataka ishuke, lakini tunataka mueleze wananchi ukweli. Ule ambaye anataka mafuta ishuke, tufanye diplomasia, tutoke hapa twende tukaongee na Trump, tumwambie awachane na vita Iran, ndiyo bei ya mafuta katika dunia mzima iweze kushuka chini. Lakini msiekelee William Ruto maneno ya mafuta, ilhali mnajua ukweli ni kwamba kuna vita iko Iran, na hiyo vita Kenya has no control over the war in Iran that has been started by the people and the President of the United States of America.